Baba wa mbinguni kwetu ni mwema, ni mwaminifu, ni Mungu mwenye uwezo, anatawala. Anatawala viumbe vyote vyenye uhai. Jina lake liinuliwe asubuhi hii ya leo. Tuombe tupate ujumbe wa siku ya leo. Baba Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, twainama mbele zako tukikusifu, tukisema wewe ni mwaminifu, tukisema ya kwamba wewe ni mwenye nguvu, uweza na mamlaka. Umeinuliwa, umetukuka. Twakuabudu tukikukaribisha katika maisha yetu, ili Bwana wa mabwana ukatuongoze, ukatutawale na kutupigania, ukatushindanie, maana tunaishi katika ulimwengu mahali ambapo tuko katika safari. E Bwana wa mabwana, asubuhi ya leo tuendapo kuipata neno, Mungu wa mbinguni, nena na mioyo yetu, nena na kila mmoja anayepata ujumbe huu. Mungu wa mbinguni, nitumie kama chombo ili Bwana ukatufikie na ukafikie mioyo ya watu wako. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Neno la Bwana ni la milele. Siku na nyakati ambazo tunaishi ni siku na nyakati ambazo wanadamu wamekuwa na uwazi, wanadamu wamekuwa na hali ya kusahau ya kwamba kuishi kwao sio kwa nguvu zao, kuishi kwao sio kwa mali walio nayo, kuishi kwao sio kwa mamlaka ambao walio nayo mahali walipo. Na Mungu wa mbinguni amekuwa akinena na moyo wangu, akinifunulia jinsi wanadamu wamefika mahali wakaona ni kama eti kwamba ni kama ni wao walijileta ulimwenguni huu. Watu wanaishi na kujiinua na kujisifu, hata wengine kujifanya miungu, miungu ili waabudiwe, miungu ili wasifiwe. Na Bwana kwa Roho wake akanipa ujumbe ambao ni ujumbe ningependa kila anayepata ujumbe huu azingatie sana katika moyo wake. Maana ujumbe wa leo unasema ya kwamba huwezi jificha uso wa Bwana Mungu. Huwezi jificha uso wa Bwana Mungu. Bwana Mungu ndiye kila kitu, na kabla yake hakuna chochote tunachokiona ama tukionacho sisi ambacho kilifanyika. Mungu wetu yu kila mahali. Mungu wetu anazo nguvu zote. Wanyama wanaoishi mwituni, ndege wa angani, viumbe vyote vinavyotambaa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maarifa na akili ambazo mwanadamu, maana katika viumbe vyote kuna kiumbe hapa ambacho Mungu ananena nacho kila mara na kila wakati. Na Mungu Umakinika kuona ya kwamba hiki kiumbe kinafurahia, hiki kiumbe kinamwabudu, hiki kiumbe ya kwamba kinapendeza mbele zake. Dunia imejawa na uovu. Mawazo ya wanadamu yamewapeleka wanadamu mbali. Ikawa ya kwamba ni kama wanadamu hawawazi vile Mungu angependa na angetamani wawaze. Maana pale tunapoona uumbaji wa Mungu, neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akampa mwanadamu kutawala viumbe vyote. Na alipompa mwanadamu kutawala viumbe vyote, si eti kwamba Mungu alipungua akawa Mungu hana uwezo. Maana Mungu yeye ni vyote. Na hapa ndipo sasa tunaona ya kwamba uovu na mawazo ya mwanadamu yanamtenga, yanamfanya mwanadamu, kwa sababu anatamani kushindana na muumbaji. Maana pale unapoona Mungu ana haja kwako, ama unapoona unaweza fanya chochote bila Mwenyezi Mungu, ni kumaanisha ya kwamba wewe umejificha. Wewe unaona ya kwamba ni kama mmetoshana hekima. Jumapili iliyopita neno la Bwana lililotujia ni Mungu akimuita Adamu. Pale alipokuwa anamuita Adamu, Adamu alikuwa anajificha. Na alikuwa anajificha kwa sababu alikuwa anatamani kuwa na maarifa. Na pale alipofanya uovu na maarifa yakampata, akajipata ako wazi. Mpendwa unayesikia sauti hii, Mungu wa mbinguni atusaidie sisi wanadamu ili tukapate kuelewa ya kwamba bila Mungu hauna hekima. Bila Mungu hiyo maarifa ambayo ulio nayo ni maarifa ambayo itakupoteza. Maarifa ambayo Adamu aliyapata ni ya kujipata kumbe ako uchi, na alikuwa anatembea akiwa uchi na hakuwa anaona akiwa uchi. Nasi wanadamu tunaoishi sababu ya uovu na kutomweka Mungu mbele na kumtambua Mungu, unyama ama uovu, uasi na matendo maovu yametupata wanadamu, na ni Mungu atusaidie. Basi tuiangalie neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 139. Zaburi 139. Nitasoma neno la Mungu. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenichunguza nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijifiche na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Bwana alibariki neno lake. Zaburi hii ya 139 ni zaburi ambayo iliandikwa ama ilinenwa na Daudi. Na Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa ametengwa ama Mungu mwenyewe alikuwa amemchagua awe kiongozi, awe mfalme katika Israeli. Na Daudi ni mmoja wa watu ambao Mungu alikuwa anawatumia. Mungu alikuwa anawapigania, anawashindania. Tunaona akiwa mchanga, akiwa analisha, vile mambo yalikuwa yanatukia pale wakati simba na dubu, wanyama hatari wanapotokea, ili wakapata kuchukua watoto wa wanakondoo. Neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi alikuwa kwa nguvu za Mungu. Daudi alikuwa anamsaidia, Mungu alikuwa anamsaidia Daudi, na Daudi alikuwa anakimbizana na kabiliana na simba na anatoa yule mtoto mwanakondoo, anamtoa katika kinywa cha simba. Kwa maneno mengine, Mungu alimkomboa, alimpigania, alimpa ushindi mkubwa. Na hii ni kusema ya kwamba kama kuna mtu ambaye anatambua vile nguvu za Bwana zinatenda kazi, ni Daudi. Na katika maisha ya Daudi, unaposoma neno la Mungu utaona maisha yake ya ujanani na pia akiwa mfalme na akiwa kiongozi, mambo na matukio yaliyokuwa yakimpata kama mwanadamu ni mambo ambayo huwa yanatupata. Maana wakati mwingine Sauli alitafuta kumuua, Mungu wa mbinguni akamhifadhi, akamsaidia, akamkomboa. Anaponena hizi Zaburi, ananena vile Mungu alivyo, ananena vile Mungu ana uwezo. Alikuwa Daudi mara nyingine anafanya mambo katika siri, lakini Mungu anayafunua, hata anayafunua kwa manabii watu wake, na wanamuendea Daudi, wanamfunulia kile ambacho alifanya katika siri. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna yeyote, uwe umeokoka uwe hujaokoka, hakuna yeyote anayeweza jificha uso wa Mungu. Maana uso wa Mungu ukila mahali, uso wa Mungu ukila mahali, macho yake yanakuona. Yale yote ambayo kama mwanadamu unayafikiria katika mawazo yako, umeyaficha moyoni mwako, Mungu anayajua na anayaelewa. Eli kumtambua Mungu, eli kuwa wazi mbele za Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, haujalichukua neno la Bwana na ukamwamini Bwana Mungu ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi, ujumbe wa siku ya leo ni kwamba hapo unapofikiria uko katika comfort zone, uko katika hali ya kufanya starehe zako, huwezi jificha pale. Unaweza sema ya kwamba uko na hiki na kile na kile. Furaha ya kweli, amani ya kweli, utulivu ulio wa kweli ni mbele zake Mungu. Neno la Bwana linasema hivi, mstari ule wa 8: kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Maneno haya Daudi anayanena na kuanza kutafakari, kuanza kufikiria mahali anaweza kimbilia. Kwa maarifa ya wanadamu siku za leo, wanadamu wamejaribu hata kufumbua, wamejaribu kuona ni wapi pengine wanadamu tunaweza kimbilia. Na yale maarifa ambayo Mungu amewapa wanadamu, wanadamu wamekuwa wakifumbua hata sayari zingine ambazo wanadamu wanaweza ishi, watu wanaweza ishi. Mungu wa mbinguni na atusaidie, maana hizo sayari Mungu yu pale, Mungu mwenyewe alizifanya. Sisi ni maarifa tu tuliyo nayo, na ni maarifa yaliyo kidogo sana mbele za Mungu.
Maana Mungu wetu ndiye aliye na ufahamu wote na ndiye aliyefanya kila kitu. Wewe ambaye Mungu amekutunukia maarifa haya, na wewe ambaye unaishi, mbingu, dunia na vyote vinavyoonekana ni mali ya Mungu ama ni kazi ya mikono ya Mungu. Na Daudi ndio anasema ya kwamba nikienda mbinguni ama katika mahali pa juu, huko juu, mahali hata ambapo unaweza sema kwa macho yako huwezi ona, hapo Mungu anakuona, hapo Mungu yuko. Ukisema ya kwamba nitafanya kuzimu kitanda changu, maanake watu, shetani ametudanganya tukaona ya kwamba eti ukifa hiyo ndiyo mwisho. Ukifa pale unapoenda kulala pale, hapo ndipo mwisho. Taka tuelewe ya kwamba Mungu wa mbinguni alitujua wakati hata hatukuwa tumeumbika katika tumbo za mama zetu. Mungu alitujua na alijua ya kwamba tutazaliwa. Alijua ya kwamba wewe utazaliwa. Na alipotambua haya, swali ni hili: pale unapokufa ama pale unaposema wacha nikimbie kule kuzimu, pale siowezi onekana. Je, wajua ni nani aliyefanya hiyo kuzimu? Ili uone, usidanganyike, uone ya kwamba pale ni mahali pako pa kuweza kujificha. Huwezi jificha. Mstari wa 9, ningezitwaa mabawa, ningezitwaa bwawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Haleluya. Hapa Daudi anasema ningezitwaa bwawa, upae kama ndege na uende mbali huko mwisho wa bahari. Hapo napo huwezi jificha. Maana mstari wa 10 wasema, huko nako mkono wako unaniongoza na mkono wako wa kuume unanishika. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu, ile uwezo hata ya kupaa, uchukue ndege, uchukue meli na uchukue mabawa, uenende huko mwisho wa bahari. Mungu kwa nguvu zake ndiye atakuwezesha hata kufika huko. Na unapofika huko, kama mkono wake ndio umekushika mpaka na huko, hapo hakuna mahali pa kujificha. Uelewe ya kwamba mbele za Mungu sisi wanadamu tu utupu. Mawazo yetu kabla hatujawaza, Mungu anajua chenye tunawaza. Wale wanao Mungu, pale tunapowaza uharibifu, huwa anajua tunawaza uharibifu. Tunapowaza mema, Mungu huwa anajua tunawaza mema. Wapendwa wanadamu, kitakachotusaidia ni neno la Mungu, kulifahamu neno la Mungu na kujua ya kwamba pale tunapolipata neno na ufahamu wa neno la Mungu, tumekombolewa, tutaishi kwa amani. Hakuna haja ya kujificha, hakutakuwa na haja ya kujificha. Mstari wa 11 wasema hivi, kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu. Basi usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa. Hona giza, kuna ile giza kama wanavyosema Waswahili, giza totoro, giza mzito ambayo huwezi ona. Na hapa Daudi anasema ya kwamba kwa Mungu giza kama hii ni kama nuru tu. Watu wengi walio waovu, ama wakati kuko usiku, watu utamani, huwa mara nyingi wanajifikiria na kuona ya kwamba maana kuna giza, hata tukitenda hili ama tukilifanya hili, hata kama ni njiani, hakuna anayetuona. Hayo ndiyo ama uwezo ambao tu tunaweza jidanganya nao na kujifikiria. Ukweli wa mambo ni kwamba kwa Mungu giza ni kama mchana, giza ni kama nuru. Na hii ni kusema ya kwamba hakuna haja ya kuweka siri zako, eti unaweka siri, unajificha Mungu, eti unafanya mambo katika siri. Huwezi fanya chochote Mungu asikijue. Huwezi jificha mahali popote Mungu asijue. Neno la Mungu ni nuru, na hii nuru inapoangaza ndani ya maisha yetu inaondoa ile giza iko ndani yetu ya kutuonyesha ya kwamba ati tunaweza, ya kutuonyesha ya kwamba tunaweza fanya hiki na tusijulikane tumekifanya. Neno la Bwana ni nuru. Tamani sana katika moyo wako, tamani sana kukaa wazi mbele za Mungu. Utakapoendelea na kusoma hiyo Zaburi yote, utaona ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu wa kutamanika. Alimuumba akiwa amekamilika. Mungu ameumba mwanadamu vyema. Hali ya kutaka kujificha uso wa Mungu ndiyo inayotufanya tusitamanike. Na ndio maana wale ambao wanajipeana katika kutenda dhambi, wanajipeana kufanya mambo ya siri siri, yale mambo wanayoyafanya katika mahali ambapo pamesitirika, Mungu huyaleta wazi, na wanapojitambua huwa wanajitambua, na wengi inakuwa kwao ni kilio. Kwa nini kilio? Kwa sababu wanapofanya haya mambo huwa wanafikiria hakuna anayewaona, huwa wanafikiria ya kwamba hakuna mwanadamu ama hakuna yeyote anayewaona. Ujumbe kwako, ujumbe kwangu ni kwamba hatuwezi jificha uso wa Bwana Mungu. Ndiyo, unaweza jificha uso wa mchungaji, unaweza jificha uso wa mzazi wako, unaweza jificha uso wa dada yako na ndugu yako, lakini kwa Mungu wa mbinguni huwezi jificha uso wake. Hakuna mahali unapoweza kukimbilia, hakuna mahali unapoweza jificha. Amua ndani ya moyo wako. Habari njema, amua ndani ya moyo wako ya kwamba utaishi wazi mbele za Mungu, ya kwamba utamwabudu Bwana na utamtumainia Bwana. Hautafanya jambo lolote ambalo ni la kufanya ujifiche. Maana pale usipo Okoka, ungali unaendelea na kujificha. Ole wako ambaye haujamtambua Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, maana unajificha, na mahali unajificha hakuna umilele, hakuna furaha, hakuna uzima. Pale unapoendelea na kujificha, unaendelea kukaa uchi mbele zako na mbele za Mungu, maana hakuna siku ambayo utajidanganya. Hakuna siku utajidanganya, maana neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Na maana siku moja uliupata neno la Bwana. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni, maana katika neno lake anasema ya kwamba ili neno njema ya ufalme wa mbingu itahubiriwa duniani kote, pembe zote za dunia, alafu mwisho ufike. Na kama hili neno litahubiriwa kwa kila kiumbe, je, utajificha wapi? Maana neno lenyewe ni Mungu mwenyewe. Maana neno lenyewe ni nuru na inaangaza hata huko kuzimu, inaangaza huko hata mbinguni, inaangaza huko mwisho wa bahari. Hii neno inaangaza. Utajificha wapi? Utakimbilia wapi? Ujifiche uso wa Mungu. Okoka, mkimbilie Mungu, mwambie Mungu, niko hapa. Adamu akasema niko hapa. Mungu akamuuliza, maana Adamu alimweleza niko uchi. Nani alikuambia uko uchi? Wewe ambaye hujamtambua Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako, uko uchi. Ujifunike nini? Ukimbilie wapi? Ujipige kifua, utumie maarifa yako, unene mambo makubwa, upumbue mambo makubwa. Usipompa Mungu moyo wako, usipojiachilia Mungu akuokoe, hapo ni mahali umejificha, na hapo hautapata uzima. Mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na utatembea umevikwa utukufu wa Mungu. Maana Mungu, Adamu alipotokea na Mungu alichukua hatua, akamchinja mnyama na akamfunika Adamu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mungu alimpeana kwetu ili tusiendelee katika hali ya kujificha, na akaangikwa pale msalabani, akawekwa uchi ili tukafunikwe, ili tukafunikwe. Hatuna haja ya kujificha, hauna haja ya kujificha. Mkubali Yesu na utaishi maisha ya kumwabudu Mungu, kumsifu na kumtukuza Mungu, maana huwezi jificha uso wa Bwana. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa neno lako. Ninakushukuru siku ya leo, maana neno lako ni uhai, ni uzima kwetu, na neno lako limetufikia asubuhi ya leo. Neno lako litatusaidia, Bwana wa mabwana. Mtakatifu uinuliwe. Asante kwa kila mmoja ambaye ni mwanadamu, maana Mungu wa mbinguni, neno lako halitakurudia bure kama halijatimiza kusudi ambalo ulituma. Bwana wa mbinguni, asubuhi ya leo, wacha neno lako wanaoipata ikafanye na ikabadilishe maisha yao, ikawape tumaini, tumaini la milele. Wewe ambaye hujaokoka unajificha. Hapo unapojificha huwezi jificha milele. Mungu anakuona. Ungetamani ya kwamba Mungu akufunike. Ungetamani ya kwamba uwe wazi mbele za Mungu. Omba hili ombi nyuma langu na Bwana atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo. Neno lako limenifikia. Nimetambua ya kwamba mimi ni uchi, ni utupu mbele zako. Asubuhi ya leo niokoe, badilisha maisha yangu, nifanye mwana, nifunike na utukufu wako. Asante Bwana wa mbinguni kwa kunipenda. Asante Bwana wa mbinguni kwa kunena nami. Asante kwa kuniokoa. Ninakiri ya kwamba nitakufuata. Nitaishi Bwana kukuabudu na kukutumikia. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Kwa kunibadilisha. Ningependa tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, sisi wanadamu tukazi ya mikono yako. Mfalme wa amani, siku ya leo tusaidie tunapoendelea na kuishi, ili tukatambue wema na fadhili zako na ukuu wako. Mungu wa mbinguni, wacha nuru ya neno lako Baba ikaendelea na kutuangazia, kubadilisha maisha yetu ili tukafanane na wewe siku kwenda ile ingine. Asante Bwana wa mabwana kwa kutupenda. Asante Bwana wa mabwana kwa kutujali. Nyakati ni za mwisho, e Mungu wa mbinguni, wakati ambapo uovu unaendelea na kuongezeka, wakati uasi unaendelea na kuongezeka. Asante Baba wa mbinguni, maana walioweka misingi yao ndani yako Bwana hawatatingishika kamwe. Watasimama wema, watasimama Mungu wa mbinguni kulitukuza na kuliinua jina lako. Asante Mfalme mkuu, kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tusaidie, tuongoze kila wakati kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe, uhimidiwe, he Bwana wa mabwana. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa watu wako Bwana. Endelea na kunena na mioyo ya watu wako. Endelea na kuinua mioyo ya watu wako kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa hakuna kama wewe. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki. Bwana azidi na kuwainua. Tuko Ngimu Athi River. Kwa wale ambao mungetamani kuabudu pamoja nasi, maana kuna wale ambao mmekuwa mkitufuatilia katika mtandao na mngetamani. Tuko Ngimu, kanisa ni Faith Victory Christian Church. Karibu tubarikiwe pamoja, karibu tuendelee na kujifunza njia ya mbinguni, na jina la Bwana litukuzwe. Bwana awabariki, awatende mema. Amen.